Mpendwa Mkristo, tuzidi kuwa pamoja sasa. Ni sehemu ya pili ya tafakari juu ya barua kwa Waebrania. Na kwa namna ya pekee, kama nilivyokuambia, huyu mwandishi wa barua kwa Waebrania lengo lake ni kuonesha thamani kubwa ya kumfuata Yesu Kristo. Hivyo basi, kuanzia sura ya kwanza haya ya 4 hadi ya 14 anaonesha ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo ni mkuu kuliko malaika. Na napenda nikusomee. Mwana ni mkuu kuliko malaika, kama vile jina alilopewa na Mungu ni kuu kuliko jina lao. Maana Mungu hakumwambia kamwe hata mmoja wa malaika wake, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuwa baba yako. Wala hakusema juu ya malaika yeyote, mimi nitakuwa baba yake na atakuwa mwanangu. Lakini Mungu alipokuwa anamtuma mwanae mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, alisema, malaika wote wa Mungu na wamwabudu. Lakini kuhusu malaika alisema, amewafanya malaika wake kuwa upepo na wahudumu wake ndimi za moto. Lakini kuhusu mwana, Mungu alisema, kiti chako cha enzi, e Mungu, chadumu milele na milele. Wewe wawatawala watu wako kwa haki. Wewe wapenda uadilifu na kuchukia uovu. Ndiyo maana Mungu Mungu wako amekuweka wakfu na kumiminia furaha kubwa kuliko wenzako. Na tena, Bwana, wewe uliumba dunia hapo mwanzo, mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitatoweka, lakini wewe wabaki daima. Zote zitachakaa kama vazi, utazikunja kunja kama koti, na zitabadilishwa kama vazi. Lakini wewe ni yule yule daima, na maisha yako hayatakoma. Mungu hakumwambia kamwe hata mmoja wa malaika wake, keti upande wangu wa kulia mpaka niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Malaika ni nini ila roho wanaomtumikia Mungu na ambao hutumwa kuwasaidia wale watakaopokea wokovu. Huo unaweza ukaona mwandishi wa waraka wa Waebrania lengo lake sasa ni kuonesha wazi kwamba jamani, huyu Kristo ambaye mnataka kumwacha ni mkuu kuliko malaika, msimwache kwa sababu yeye ana nguvu kubwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuzidi kutafakari, utafaidika mengi.